Ndio maana mdada leo anaweza akajiuza na akaona kawaida tu. That is the kind of destruction. Unaharibu hekalu la Bwana. Na Paulo mwandishi anasema hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Leo nataka nikuambie kitu kimoja. Unajua mwanadamu akiwa na uhai anaweza akajiona kwamba amefika. I want to tell you something. Haujafika rafiki yangu. Ukitaka kujua ujanja wa mwanadamu ni pala akiwa na uhai. Ile siku akiikata roho, ujanja wako wote mfukoni, watakupelekesha watakavyotaka, watakuvisha mavazi wanayotaka, watakulaza moja wanaotaka. Rina, kwa sababu hiyo jioni ya leo nakutangazia uhai ulio nao ni fursa ya kwako, utengeneze maisha yako, usirizike na haja na maisha ulionayo sasa hivi. Nataka nikuambie, Adam alikuja akaleta destruction, alafu Yesu akaleta salvation, na leo hii una asili ya mtu mmoja. Ndio maana nisikilize, mwanadamu ulioko Moshono, kila mwanadamu anayezaliwa na mwanamke ana asili ya Adamu wa kwanza kwenye bustani ya Edeni. Ile siku ya kwanza nilikuambia ya kwamba Mungu hajawahi kuumba mara mbili. Aliumba Adamu wa kwanza akanyamaza. Wanadamu wote walitokana na Adamu wa kwanza. Maandiko yanasema huyo Mungu aliye juu alikuwa na watoto wake wawili. Maandiko yanasema kulikuwa na Adamu wa kwanza, alafu kuna Adamu wa pili. Adamu wa kwanza asili yake ni udongo, alifinyongwa kwenye udongo. Na kwa sababu hiyo nisikilize, alipozaliwa Adamu akawekwa kwenye bustani, akatupwa nje kwa kutenda dhambi. Kuanzia siku hiyo destruction ikaingia kwenye mankind. Unajua, naposema mankind, nisikilize vizuri. Hapa hatupigi porojo, tunakuletea habari njema za ufalme, halafu usikilize vizuri. Sema amina, watu wa Bwana. Enzi za zamani sisi hatukuwepo, wazee wetu wanatuambia wakionekanaga watu wanaosema Yesu wanaonekana hawana akili timamu, alafu saa nyingine ni washamba. Si kweli? Kipindi hiki ni tofauti. Kiingereza kinapanda na Yesu anapanda. Kwa sababu hiyo tunataka tukwambie, sio kana kwamba hatuna vya kufanya, hichi ndicho cha kufanya, kwa sababu tusipofanya watafanya wakina nani? Mtu wa Moshono, sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo nisikilize, naposema mankind, dhambi ilipoingia duniani ilileta kitu kinaitwa uharibifu. Mtu anaona kweli ya kwamba ni uongo, watu wengi wakaamini uongo kuliko kweli, na kwa sababu hiyo maandiko anasema njia ya kwenda uzimani ni nyembamba, lakini ile njia ya kwenda mautini, maandiko anasema ni pana, na wanaopita huo mlango ni wengi. Usije duniani ukajihesabia haki kama una Yesu moyoni mwako. Kwa sababu gani? Kuna watu wanajua ya kwamba wakiisha kufa imekwisha. Wanaoshabikia mipira wanasema haijaisha mpaka imekwisha. Maana yake ni nini? Ukifa maisha ya sasa ni mafupi kuliko ya baadaye. Unisikilize mtu wa Bwana, unapoishi duniani tembea kwa adabu, kwa sababu kuna siku utakufa, utaiacha hii Moshono kama unavyoiona. Misiba ni mingi unayoiona. Jiulize swali moja, wanaelekea wapi? Kama alikufa hajui Bwana, nataka nikwambie wanaenda wapi? Sisi ndio mabalozi wa Kristo, hakuna kukwambia zaidi yetu. Ukifa duniani, nisikilize, tunazo habari njema juu yako. Rapa kandaraka, unisikilize nikwambie Moshono, ukifa iko njia mbili. Njia ya kwanza, kama ulitendaga dhambi duniani, ukatembea na wake za watu, ukatembea na michepuko, ukauza na mwili wako, nisikilize, na ukasema na uongo kwenye simu ya kwamba nimefika wakati haujafika. Ukifa unapokelewa sehemu moja ambapo tunaita ni jehanamu ya moto.
Ukienda pale unasubiria ile siku ya hukumu, alafu utaenda motoni miaka na miaka, haina siku yake. La pili, nisikilize vizuri, ili siku unaungua uwe unaelewa wewe mwanadamu, kwa sababu saa nyingine tukisema habari njema, you just see kama tuna waste time. We are not waste time, we are saving the time, maana tunajua ya kwamba saa yaje ambayo Biblia inasema watu watataka neno, neno halitakuwepo. Biblia inasema ya kwamba watakimbilia na milimani, milima nayo itang'oa. Tukipata nafasi siku nyingine nitakuja kukueleza, lakini ngoja leo nisiende huko. Nikienda huko nitapotea. Nataka nikwambie hichi, mwanadamu anayeishi duniani, kwa kufupisha, amewekewa maisha ya kuishi mara moja, alafu akifa kuna maisha mengine baadaye. Hiyo itoshe tu kujua.